Baby, umeenjoy?
Keti. Unaniuliza jibu?
Lazima niulize.
Nilikuwa nakwambia nakupenda sana. Umeona mwenyewe jinsi nilivyo. Ngoja nipigie hata simu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikupigie simu ili usifanye upumbavu wako, si ndio?
Hans, mbona sielewi? Kwani una mwanamke?
Dada, nifunga macho. Nikifungua sitaki kukuona ndani kwangu. Please naomba uondoke.
Unaonekana mtu mwenye mawazo sana.
Ni kweli dadangu, nina matatizo makubwa sana.
Pole sana.
Asante.
Ila ningeomba nikusaidie. Pia niweze kuwa rafiki yako.
Sihitaji rafiki dadangu. Pia asante kwa msaada wako.
Aika, mke wangu, hichi ulichokiona ni kweli kabisa. Nimekosea mke wangu. Hakika nimekukosea. Ila naomba unisamehe. Nimepitiwa tu. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Sitorudia tena, nakuahidi. Naomba uzungumze na mimi. Aika. Aika. Ni tamaa za kiume tu kilichonifanya mpaka nikaingiza mwanamke ndani. Nilipitiwa. Ila nataka nikuahidi, sitokuja kurudia tena. Kama mimi nitarudia tena kukuchiti Aika, basi Mwenyezi Mungu wangu mimi anione. Siku natembea barabarani, gari linipamie, linimwage utumbo, kichwa kule, ubongo kule. Na kuahidi sitorudia tena kukuchiti. Mama, zungumza na mimi, sitorudia tena kukuchiti mke wangu.
Sikia nikwambie kitu. Ulivyokuwa unanioa, nimetoka nyumbani, nimekuja kuishi na wewe hapa. Haimaanishi kwetu nilikuwa sili, haimaanishi kwetu nilikuwa sivai, haimaanishi kwetu nilikuwa nakosa mahitaji. Nimeolewa na wewe ili tuje kukaa hapa tujenge familia, tupeane upendo. Lakini huo upendo ambao umenitoa mimi nyumbani umenileta hapa, leo hii umeshaugawa. Mimi nakaa nasubiri nini sasa hapa?
Usiseme hivyo.
Mimi nasubiri nini hapa? Endelea na huyo mwanamke wako.
Usiseme hivyo mke wangu. Mimi najuta nilichokifanya. Mimi naumia. Naomba unisamehe, uendelee kubaki hapa. Mimi nipo tayari, nitafanya kila kazi. Utachotaka mimi nitafanya. Kuanzia leo mimi nitapika.
Kila kazi utayonipa mimi nitafanya, ila naomba tu unisamehe.
Wakati unafanya hapa na wewe mwanamke wako, ulifikiria kwamba kuna mimba? Ulifikiria kwamba kuna maradhi? Unataka uniue, si ndio? Unataka uniue na kuuliza? Kwetu sijaua babangu. Nachukua begi langu naenda nyumbani. Naomba tusisumbuane.
Tusifikie huko Aika.
Niachie.
Tusifikie huko.
Niache.
Kwanza tambua akilini mwangu uwe haupo, au jinsi tulivyoumbwa sisi wanaume ni tofauti na nyie. Usinilaumu pengine jinsi nilivyotengenezwa. Mimi naomba unisikilize, unisamehe. Kwani mimi wa kwanza kuchiti Aika? Hii ndio tafasiri ya upendo, utakutana na kila nyakati. Ukisikia kitu kinaitwa upendo, upitie kila nyakati, furaha na kama nilichokifanya, mimi naomba unisamehe.
Yaani shuka nimenunua, nimecheza mchezo nikanunua shuka. Ukaona haitoshi kwenda kufanyia gesi kwa umlete humu humu ndani ambapo tunalala mimi na wewe. Kumaanisha kwamba umenidharau sana, si ndio? Sikia. Nimekusamehe. Lakini humu ndani nitakufanyia vitu hivi vitatu. Nitakupikia, nitakufulia, nitakuoshea vyombo. Hivyo vitu vingine hivyo nenda kwa yule mwanamke wako mrefu kama mnara au sanamu la Michelin, sawa?
Oh. Nini? Ni aje?
Safi, habari yako?
Fresh na mimi.
Poa. Unaelekea wapi?
Ah, nenda zangu mtaani hapa mwanangu, kwa mazingira sawa kidogo.
Poa mwanangu, mimi nimeazua. Shemeji yako kanifumania na Keti ndani. Kwa hapa nilikuwa nafikiria kukutana na wewe nizungumze na wewe uweze kunisaidia. Kwa hiyo nahitaji unisaidie. Mimi naomba unisaidie kazungumze na Keti, uniombee msamaha. Keti bado nampenda sana na natamani kuendelea naye. Kwa hiyo kaa naye chini niombee msamaha, niendelee naye.
Kwa hiyo mimi nikamwombe msamaha Keti na sio mke wako.
Sina maana hiyo. Kuhusu Keti mimi najua namuweza wewe. Najua mke wangu kanuna, anapika na kutandika na kula tu basi. Ila shughuli zingine hataki hata kusikia. Mimi nitamalizana naye, nitamuomba msamaha, atanielewa. Si mke wangu yule. Ila kuhusu Keti, ukinitoa mimi mwanangu ni wewe unaweza ukanisaidia, kazungumze naye.
Yaani nashindwa jinsi ya kusema, sababu natamani kukuona wewe ni mzembe. Ulichonichanganya, unawezaje kumchukua mtu tu wa nje, yani mwanamke tu wa nje, kumleta ndani kwako, kitandani kwako anakolala mke wako na wewe mwenyewe? Unawezaje?
Mimi mwanangu Keti siwezi kumwacha, nisikufiche. Mke wangu Keti, kila mtu ana nafasi yake. Wewe nenda kafanye hivyo.
Sikia. Wewe unaamini mimi nikiongea naye ni sahihi kwamba nikienda nikimalizana naye yule mambo yatakuwa yameisha?
Ndio.
Niachie mimi sababu mimi namuweza.
Basi poa.
Umesikia? Mimi nitalimaliza. Hamna shida. Ila ukilizua tena unamaliza mwenyewe.
Sawa, lakini kumbuka sisi wanaume mzee.
Ah, shemeji. Unajua kwanza nimekuja hapa sababu ya swala la yule ndugu yangu kwa yote ambayo kakufanyia. Lakini ukitoa pia ushemeji, wewe ni mshikaji wangu. Kilichonileta hapa si kitu kingine, ni swala la rafiki yangu kwa yote ambayo kayafanya. Najua amekosea sana na amefanya kitu kibaya sana, lakini nimekuja yani nimejikuta nina nguvu tena ya kuja kumwombea msamaha kwako. Na yote nayafanya sababu yule ni mshikaji wangu na wewe pia ni mshikaji wangu. Ukiangalia mapenzi yenu yalikuwa yananipa chachu pia na mimi nitafute mwenzangu. Kwa sio vizuri kama nyinyi itatokea mkatengana. Nilikuwa nakuomba sana shemeji, kama inawezekana, hebu mfikirie rafiki yangu kwa hilo. Hata kama amekukosea vipi, mfikirie.
Kagoma, wewe hujui tu jinsi gani mimi ninavyoumia kwenye moyo wangu. Na kama ingekuwa ni wewe, sidhani kama ungekuwepo hapo. Kwa sababu wewe naona pia ni mkosefu na huyo Hansi. Ulikuwa unajua kila kitu kuhusu huyo rafiki yako, lakini hujai kuniambia.
Kwa mimi kosa langu ni lipi hapa?
Ulikuwa unanificha kuhusu rafiki yako kama ana mwanamke wake na amesafiri. Mpaka amenikuta ndani kwake. Unafikiri ingekuwaje?
Nikurahisishie jambo. Yule ni mtu mzima anajitambua. Na wewe pia unajitambua. Na mke wake kumbuka ni Muislamu yule. Inawezekana kama anawafikiria kwa kitu kingine, sio kwa ubaya. Kama amekukuta ndani kwake na hajakufanya chochote, basi yawezekana ikawa kuna jambo ambalo kalihisi yeye, inawezekana ikawa la heri. Kwani ukiwa mke wa pili kuna tatizo gani? Etiquette.
Shemeji, labda tu nikwambie. Mimi siwezi tena kuendelea na huyo Hans. Mwambie simhitaji tena kwenye maisha yangu. Nitaishi tu mwenyewe.
Mbona imekuwa rahisi hivyo? Na mbona imekuwa mapema hivyo? Mimi sitarajia kama nyinyi ipo siku moja mtakuja kugombana, mtakuja kutengana. Wakati penzi lenu nyinyi mimi lilikuwa linanipa chachu na mimi nitafute mwenzangu. Penzi lenu kwangu mimi lilikuwa ni dhahabu, na ndio maana nikapata nguvu ya kuja mpaka hapa. Nimekuja tena kumwombea msamaha, oh kijana wangu amekosea hapa, amekosea hapa. Makusudio yangu natarajia labda utamfikiria. Hebu lifikirie mara mbili, mara tatu. Hata kama una hasira, usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Naomba tulia, kisha mfikirie kwa mara ya pili. Hawezi kufanya makosa tena.
Kagoma, nadhani umeshanielewa. Siwezi tena kuwa naye. Yaani kamwambie tu siwezi.
Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa sababu unajua kwamba pale kuna mke wako, nikashindwa kufunguka moja kwa moja. Kwa nimekuita hapa sababu ya lile jambo. Nimetoka mjumbe, kama mjumbe hauawi siku zote inajulikana. Nimetoka nimeenda kwa yule binti. Nimekaa naye, nimeongea naye vizuri kabisa. Na nimeongea naye kweli. Mpaka maneno mengine nimeongeza kwangu mimi mwenyewe. Utaalamu wangu wote nimetumia. Lakini hakunipa asilimia hata 50 za kunionyesha kwamba lile jambo amelielewa na atalitendea kazi au atasamehe. Kidogo imekuwa mtihani hapo.
Kwa hiyo umezungumza naye kakataa.
Ndio.
Sawa, unasikia Kagoma?
Naam.
Mimi nitamfuata, nitaenda kuzungumza naye mimi mwenyewe. Nitajaribu kuitumia nafasi yangu, nitamwomba msamaha. Kama ni mtu wa kunielewa atanielewa. Kama ni mtu wa kunielewa sawa nayo pia, ila mimi najua atanisamehe tu. Yeye si binadamu kama mimi. Unajua vikao visio vizuri, mke wangu anaweza akajihisi vibaya.
Kama hili jambo umeamua kulivalia njuga mwenyewe, naamini 100% atakuelewa. Sababu nimejitahidi, unajua nimejitahidi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana tukapigie story kule.
Kama unavyojua nyumbani pale nimemwacha mdogo wangu yule. Kwa kidogo ungeniacha niende, wewe jitahidi kuniagia hapo.
Poa basi, haina noma.
Poa ndugu yangu.
Tutawasiliana.
Mimi nashukuru kwa hilo.
Aika mke wangu. Sawa, umenisamehe. Lakini msamaha wako ni mateso kwangu. Kama tu mlevi akinywa pombe anaenda kukojoa bafuni au chooni. Sasa mimi chakula unachonipikia nakula na shiba, nakipeleka wapi? Ha? Unaninyima haki yangu ya msingi. Hiyo haki ndio ilisababisha ulivyosafiri nikaikosa kwa mwezi mzima, nikakukosea wewe. Unachokitafuta sio. Tukae chini tumalize tofauti zetu. Unavyoniangalia hivyo mpaka unanitisha na kuogopa. Kunjua nafsi yako. Mume wako nimekumisi. Aika.
Unataka kusamehewa, si ndio?
Ndiyo ndo maana yake mamangu.
Na vipi kuhusu huyo mwanamke wako?
Kuhusu wewe mwanamke, siku ile sinilia hapa kwamba mimi sitorudia. Eh? Toka alivyoondoka hapa sijaonana naye tena na sina mpango hata wa kuonana naye. Wewe kama unanisamehe mimi nisamehe aishe.
Kumbuka njia ya mwongo ni fupi. Yaani kama wewe kuna kitu nakificha, ipo siku mimi nitajua tu.
Natambua hilo. Mke wangu mimi nimekumisi mume wako. Masuala ya kupeleka kichwa mimi nalala huko haipendezi au hujanimisi?
Odi. Odi. Keti, habari za asubuhi.
Kimekuleta nini hapa kwangu?
Sawa, mimi najua una hasira sana. Keti, nimekuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe, nimekosea sana. Niliamua kufanya hivyo kukuficha, kutokuambia kwamba nina mke. Mimi na mke ndio. Keti, unahisi mimi ningekuweka wazi kwamba mimi na mke, ungenikubalia? Hakuna mwanamke anayependa kuwa wa pili kwa mwanaume wake. Nilifanya vile ili nikikupata nitakuweka wazi. Mimi naomba unisamehe. Bado nakupenda sana, nakuhitaji Keti.
Hivi Hansi, ni mwanamke gani huyo ambaye mpumbavu anaweza kukubali huo msamaha wako?
Keti, hizo ni hasira tu mimi najua. Zungumza na moyo wako. Kwani mimi sio wa kwanza kukosea. Haujawahi kukosea katika maisha yako na ukasemewa. Fikiria basi.
Nadhani Kagoma alikwambia kila kitu nilichomwambia. Maagizo yangu nadhani alikufikishia. Kwa hiyo unaona kuja hapa unajisumbua tu. Mimi siwezi tena kuwa na wewe Hansi, na sikuhitaji kwenye maisha yangu.
Ni kweli Kagoma alikuja. Lakini kumbuka mimi ndo nilikutafuta wewe na sio Kagoma. Punguza hasira. Keti, kwa hiyo unataka kuniambia mapenzi yetu ndio yameishia hapa?
Nadhani umenielewa. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Za asubuhi.
Salama. Habari yako Keti?
Umelijuaje jina langu?
Kwani kuna ubaya mimi nikilijua jina lako?
Alafu hii kama mara ya pili nakuona. Kwani wewe ni nani?
Utanifahamu. Lakini nina jambo moja. Kwani umekataa kumsamehe Hansi?
Hansi? Umemjuaje Hansi?
Kuna matendo yanaendelea kwa binadamu ambao mimi siyapendi. Nachukizwa nayo. Nataka tumfundishe Hansi.
Mbona sikuelewi, unazungumzia kitu gani?
Utanielewa.
Oya. Dili dani.
Kitu gani tena hicho? Unajua mimi sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Kuna mchongo mwenyewe kama una kumbukumbu vizuri. Ulinipa mwenyewe. Sasa ule mchongo ule babangu ule umenyooka. Na maana kwamba mchumba kakubali. Mchumba wako wewe yani kakubali.
Hapo sikia. Unajua kama hujisikii kuzungumza na mimi, uache kuzungumza na ujitahidi kuwa serious. Sawa? Issue nishaisahau nikapotezea. Yaani at least sasa hivi naishi hata yale maumivu yanapungua afu unanikumbusha. Wewe nimekutuma siku ile umeshindwa. Nimemfuata mwenyewe alivyonijibu kanikatisha mpaka tamaa. Afu bado ananiambia kwamba eti mkeka umetiki. Mzee, vipi?
Nisikie sasa. Nisikize kwa makini.
Wewe ongea tu.
Leo nilikuwa niko zangu mtaani pale. Sawa? Mchumba tingi tingi. Katinga pale mtaani. Kuja kamkuta mdogo wangu kalala pale chini. Umeona? Mimi niko zangu ndani kuna mazingira kwa naeka sawa. Huku na huku natoka. Namkuta naye yupo na dogo kwa anaongea ongea. Nafika, wewe shemeji vipi? Kwema sijui ni unamjua tena wewe kwa mstaarabu yule mdada. Nikasalimiana naye pale. Akaniambiaje bwana? Mimi leo nimekuja nataka kuongea na wewe. Shida nini shemeji? Ah, unajua kweli yule jamani nimemjibu vibaya, wewe nimekujibu vibaya, lakini yote juu ya yote naomba kwanza unisamehe. Nikamwambia basi sawa. Kwa mimi nimekusamehe. Tunafanyaje? Wewe kaniombe msamaha. Yaani mimi nije kwako wewe tena. Yaani wewe unanituma, afu yeye kanituma tena. Kwa hiyo nimekuwa mtu wa kutumwa.
Hapo naona kama umeanza kufua matumaini yangu. Sawa, sasikia. Kama ni hivyo wazo zuri. Ila kwa sasa hivi sitaki kumkosea mke wangu kwa sababu kashanisamee, mambo yetu yameshakaa sawa. Nilikuwa na wazo tuwe tunakutana kwako.
Kwangu? Kwangu kivipi sasa na wewe? Sikia. Ushaanza kunichanganya. Yaani kwangu mimi.
Sasa Kagoma, hauna mke. Unaishi na mdogo wako wawili tu.
Maana tumeanza vizuri. Nimekupa habari nzuri lakini sasa mwisho mwisho huku kabisa huku finali umeharibu.
Sawa, mjumbe utaniwi. Okay, kwa kuwa umenipa taarifa njema, mimi sipoi baba. Namtimbia pale pale kwake nikazungumza naye mchana kweupe. Chelewa chelewa mwana sio wako.
Au si?
Wewe hujui. Ana ukali.
Lakini unaga posho unajua.
Sawa, mimi nitakupigia simu.
Siku nikipigwa ndo nitajua.
Nitakupigia simu.
Karibu.
Asante. Kakako yupo?
Kaka nahisi atakuwepo ndani huko.
Nilikuwa na shida naye.
Ngoja nimuite. Huyu hapa. Mgeni wako hapa.
Mbona hujanipa taarifa?
Mambo.
Ndo kafika si muda mrefu hapa.
Poa, vipi shemeji?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Karibu sana, karibu. Kaa tu hapa. Karibu sana shemeji.
Asante.
Karibu shemeji.
Kaka, ngoja mimi niende maskani kule mara moja.
Unaenda tena juu kwenye kile kikundi chako kile. Sawa. Nenda.
Kwa meda meda hiyo.
Umakini unajua.
Haina shida.
Shemeji, niambie.
Unajua shemeji, nimekaa nikafikiria. Nimeona tu bora nirudiane na Hans. Licha yote alionifanyia, kwa hiyo ndio maana nimekuja kwako kujaribu kuongea naye kama ataweza kunisamehe turudiane.
Hilo halina shida shemeji. Hilo halina tabu kabisa. Sababu kama umeamua mwenyewe, umeona ni sahihi kurudiana naye, mimi mwenyewe nashukuru pia kuona mnarudiana. Sababu mlikuwa mna penzi nzuri, ni mambo tu madogo madogo yamewatofautisha. Kwa hiyo kurudi kwa Hans mimi sina pingamizi. Na swala la mimi kwenda kuongea naye pia halina pingamizi lolote. Nitakwenda, nitaongea naye. Pasina shaka kabisa.
Sawa kama utaongea naye, maana ashai kuja nyumbani nikamjibu vibaya. Kwa hiyo kama atakuelewa nitashukuru pia.
Usijali, mimi nitaongea naye. Na leo leo hii naenda kuongea naye leo. Sababu najua wewe ndo furaha yake kubwa. Kwa hatokataa, naamini iko kitu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa? Kwa hiyo naomba tuongozane mimi na wewe. Ili iwe vyema zaidi twende tukaongee naye ukiwepo hapa karibu.
Kwani usiende tu wewe afu kaniletea mimi majibu shemeji?
Kwa nini? Nakuja sasa hivi tunaenda wote.
Sawa.
Sawa? Yes, nasubiri.
Habari yako dada?
Salama kwema.
Safi. Samani, unaitwa nani?
Naitwa Fauzia.
Mimi naitwa Hans Malavu. Wanapenda kuniita hivyo Hans Malavu. Dada, wewe ni mgeni hapa kwetu?
Ya, mgeni ila sio mgeni sana.
Sawa. Fauzia, wewe ni mzuri. Yaani kwa jinsi jina lako ulivyoniambia unaitwa Fauzia na jinsi ulivyo, jina lako linaendana kabisa.
Asante.
Sawa. Iko hivi dada yangu. Unajua maisha ya mtu kuna muda yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nashukuru kufahamu Fauzia. Tuachane na yote, Fauzia nimetokea kukupenda tu ghafla. Kukutana kwako wewe na mimi siku ya leo, afu wewe ni mgeni katika macho yangu, basi ujue Mwenyezi Mungu wetu alikuwa na jambo katikati yetu. Katika hiki ninachokiongea unaweza ukanichukulia labda ni muhuni sana, lakini hapana, sisi wanaume ndo tulivyotengenezwa, ndo tulivyoumbwa. Pengine wewe ndo riziki yangu. Pengine wewe ndo mama wa watoto wangu. Yaani ghafla tu umetokea kukupenda, huwezi amini. Kitendo cha wewe kutoka hapa na mimi kufika hapa, nimetokea kukupenda, ila samani kama nakukwaza.
Kwa leo siwezi kukupa jibu kwa sababu ndo mara ya kwanza tumekutana.
Fauzia, mimi sitaki kuamini kwamba mimi na wewe kujuana miezi 6 au miaka 2 basi ndo tutatengeneza upendo wa kweli. Hapana. Mwanamke wa kweli anapatikana siku hiyo, siku moja tu. Yaani siku moja. Kwanza tu kwa jinsi ulivyokuwa hivyo unavyoonekana, yaani mdada fulani hivi umejistiri juu mpaka chini. Nikubalie basi. Alafu kingine, mume wako wewe humjui. Pengine mume wako naweza nikaja nikawa mimi. Natamani sana uwe mama wa wanangu na mimi niwe baba wa wanao.
Kwani wewe una mke?
Kwa kweli sijajaliwa kupata mke. Unavyoniona hivi mimi bado nipo single. Ila sawa, kama utojali basi naomba uniandikie hata namba ya simu.
Simu mimi sina.
Acha hivyo bwana, weka namba ya simu.
Simu sina kweli.
Sasa nikitaka nikutafuta nitakupata wapi?
Usijali. Mimi nitakutafuta. Kwani unakaa wapi?
Mimi nakaa hapa, nyumba uliyoipita hii hapo mbele kidogo ndo nyumbani kwangu.
Basi nitakutafuta.
Unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo tutakata.
Sawa. Baby.
Mambo
Poa, habari yako baby?
nzuri, karibu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu aisee. Alichoniambia Kagoma kidogo ndo nimeanza kuamini. Tabasamu lako tu linamaanisha kwamba umenisamehe kweli. Asante mpenzi wangu. Pia nikushukuru sana kwa kutimiza agano. Unajua ni wanawake wachache sana wenye mioyo kama ya kwako. Nilikuwa nimekukosea, nimekuboa, pengine nimekudhalilisha. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Ujue kwa mwanamke mwingine kwa kosa ambalo lilikuwa limejitokeza ni ngumu sana kunisamehe, lakini muonyesha ukomavu. Keti, nilikuwa nawaza safari yetu ya mapenzi ndio ishie pale. Mimi bado nakuhitaji baby. Nahitaji kuendelea na wewe. Kwanza mpaka nimeishiwa nguvu kama mwili umepigwa na shoti.
Na yeye kudhahirishia kwamba nimekusamehe. Twende ndani.
Hoja mwanangu Chibu. Mimi hizi harakati sizielewi mwanangu. Yaani na masiku kadhaa vichenji mfukoni havijaingia.
Umekaa kinyonge, sijishughulishi familia.
Sijisuluhishi wapi mzee? Si muda huu itakuwa tuizame maskani afu tusolole solole, si unaelewa?
Lakini tumekaa tu kinyonge hapa.
Baridi. Hapa tukachekeche mtaani tukabekabe nini? Tuingie zetu kibosi huko.
Sema nini mwanangu? Unajua ni mtoto Chris yule, mtoto yule Chris yule kisheti.
Kivipi yani?
Mimi simuelewi. Maskani hayahuku yeye haonekani huko. Sisi tukimtaka mpaka tumpitie kule mimi kisimani. Sasa michongo gani mwanangu?
Unajua nini? Kwanza wa jamaa anapenda kushinda na madada kule kisimani. Kwa hiyo penyewe yuko na madada kisimani kule.
Ah, nyinyi ndo wale wale.
Nani? Ha?
Sema sikia mwanangu. Tunatoa hapa miguu yetu. Tunazama kule. Akitaka kungatela ungetela. Akijikataa ajikatae. Tena ajikatae mazima. Si unaelewa eh? Sisi tunaunga unga hapo eh? Maisha yaende.
Shangingi wapi hapo unishindwa familia. Oa. Hiyo dharau. Shangingi wapi kama tunanyofoka tunyofoke. Habari za kwanza kunichalaza chalaza hapo ukome.
Kwa hapo ndo umekaza.
Umekaza vipi wewe?
Hapo ndo umekaza. Hiyo michongo yako kukoloma koloma, umeona vivi vitofa? Nitakukita navyo afu nakuchimbia kaburi hapa hapa. Kwa ndo umekaza hapo au sio?
Baridi twenzetu. Shangingi shangingi. Tuluke.
Baby, mimi nakuacha, naondoka.
Niambie.
Ila sitochelewa kurudi. Nikipata muda tu nitarudi tena.
Sawa, mimi siwezi kukutoa, si unajua nataka nifanye usafi ndani.
Sawa, na siku nyingine utanitoa. Sio kila siku lazima unitoe.
Sawa.
Keti, leo naona kama umenibadilika.
Kwa nini?
Sawa, najijua mimi ndo Hans Malavu, muhindi wa Msowero, lakini leo umenibadilika.
Nimebadilika nini?
Sitaki kuamini kwa sababu eti ya ule ugomvi basi ndio muongeza ufundi kiasi hicho.
Hamna, si unajua ni muda mrefu, alafu kichupa kilijaa kwa hiyo.
Leo umepambana, kuna muda ulikuwa unanishika mpaka nahisi nataka kuniua. Kweli? Sawa basi baby.
Alafu vipi kuhusu wewe na mke wako?
Keti, Keti, Keti. Kuhusu mke wangu, yani kwa jinsi ulivyonionyesha ufundi, mimi nipo tayari kuachana naye kabisa yule ng'ombe.
Kweli?
Emu imagine kama napata vitu ambavyo mara 30 yake anavyonipa yeye na unavyonipa wewe mara 30 yake. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kuishi na huo mzigo?
Sawa kama unaniahidi ukweli.
Na unavyoniona hapa mimi nikiondoka nikifika nyumbani, nachukua nguo zangu mbili tatu na hamia kidogo kidogo, ili siku tu tunaamka wote humu ndani tunashinda wote. Ma.
Nakupenda.
Basi nimekutumia hapa, utatoa shilingi 21,000. Mimi ndo sali wenyewe ilikuwa hilo hilo. Asante bwana. Matedi.
Kwa mzee.
Kama kawaida, mbona tunapapasana mifukoni inakuwaje eh?
Poa. Unataka amani, unataka vita?
Amani vita yanahusu nini sasa hivi?
Ah.
Ah, masela.
Wajichekeche. Pole pole.
Tunakusaidia makorokoro yako hiyo.
Chukua tambo.
Ah?
Wewe 21,000 ipo wapi?
21 nimetuma, anaitoa huko. Sina hapa. Nimetuma huko ndo anaitoa.
Sema nini? Acha kutumbia tarabu.
Naomba taarabu eh. Mimi nawajua wote nye familia nzima hii. Ah, asante sana. Nisi masela. Asante sana. Mmechukua hilo tambo lina mkopo hilo. Mnajifanya masela nyinyi. Watoto wajinga sana nyinyi. Mbwa nitakuja kwa Kagoma huko. Watoto wajifanya masela wameshachukua simu. Nampataje simu nimeizoea mwenyewe ile.
Ah, masela mnajifanya masela, tutajua cha kufanya, tutakomeshana. Hawakujua. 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 Sema simu nimeizoea mwenyewe lakini na hawakujua. Simu lina mkopo lile, acha kapambane nalo. Mama siani. Ah! Unasaidia sana.
Ah, anko.
Haina anko ya. Jamani, nyinyi familia yenu ya majambazi.
Ah, mjomba pole pole kwanza.
Pole pole nini? Mdogo wako hakunifanyia hivi mimi?
Kwa nini?
Mdogo wako kanikaba na wenzie. Kachukua mazaga yangu, kachukua simu, kachukua mazaga mule. Nimetoka mama Jaki, mimi nasema ngoja nirudi zangu nyumbani. Yeye kachachukua ya mazaga. Kanikaba yuko na nzio watatu. Mimi mtoto namjua vizuri tangu nazaliwa namuona mimi hapa. Kaja kunikaba hapo juu. Kachukua vitu vyangu, mazaga yangu yote. Na tambo kachukua simu yangu mwenyewe nishaizoea. Naiona kama ndugu yangu. Yeye kunifanyia hivi mimi. Sio kama nilikuwa siwezi kuwapiga wale, nilikuwa na uwezo wa kuleta fujo yote, basi sikutaka kelele, sikutaka fujo. Nilikuwa na uwezo wa kuruka nikatua kwenye mabega na nikaangoa meno. Mimi sio mtu mzuri. Sasa nyinyi kama familia yenu ya majambazi, mnakula kwa ajili ya kazi hizi za ujambazi hizi. Siji ndio hiyo sasa ndio mnakunywa chai sasa hivi, sasa ndio simu yangu imeuzwa.
Hapana.
Manake hiyo ndio sasa ndio itakuwa tayari shauzwa simu, sasa ndio mnakunywa chai.
Hapana mjomba, sio hivyo.
Mimi vitu vyangu navitaka.
Mjomba, utavipata. Mimi ni mdogo wangu. Nitaongea naye. Japo haya mambo ni mageni, lakini sijui kwenye vikundi vyao.
Shughulikia soke masala ya kindugu ndugu, nataka vitu vyangu nivipate vyote. Sasa ole wako anizalilishe, mule kuna vitu vya shangazi yenu mule. Kuna nguo mpaka zingine zimetoboka mule.
Sawa mjomba, mimi nitajitahidi sana. Akija leo nitajua jinsi ya kufanya na simu yako itapatikana na vitu vyako vyote vitapatikana.
Nataka kunichanganya mimi. Mimi anataka kunivuruga. Anivuruge mimi katika hela yangu, kwenye vitu vyangu. Sasa wao wakati wanachukua ile, anachukua vitu vyangu hawakujua kama mimi nilikuwa na mzigo. Huu hapa mzigo. Unaona? Huu hakuuona huu. Huu. Sasa wangechukua na isingekuwaje? Mimi asinikumbushe ni mwaka 77 vita ya Kagera. Nimekaa darajani pale nimejitega. Wanajeshi wa Uganda wanajua mimi pale nafanya nini, najisaidia. Kila anayekuja jisogeza pembeni unaonekana mida. Mida. Ananichukulia kawaida. Anavyoniona anavyochukulia kawaida mimi. Mimi sio mtu mzuri.
Sawa mjomba, najua hilo lote. Najua yote hayo. Sawa mjomba.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa.
Mimi naondoka.
Sawa, nitaishughulikia.
Vitu vyangu navitaka. Katika vitu vyote simu mimi inaniuma roho sana. Naiona kama ndugu yangu sasa hivi tulivyokuwa tumeelewana wenyewe.
Dogo, uona shida gani?
Kwa nini?
Huko kijiweni umefanya nini?
Kijiweni?
Huko mnakokaa na kukutana vijana wenyewe. Umefanya nini huko?
Kitu gani?
Unajua mdogo wangu wewe, nahisi unajitoa ufahamu. Unajifanya wewe chizi. Ulivyovifanya vyote nimekuja kuambiwa leo nyumbani. Nimefuatwa leo. Mimi napigwa mikwala kama mtoto kwa ajili ya upumbavu wako. Na unajua kabisa ulichokifanya. Sema hapa unajifanya kama uelewi kitu. Kwa nini unakuwa hivyo mdogo wangu? Unamkaba Anko Mafiksi, anakujua mpaka choo chako kilipo, anajua. Haya, leo unakuja unamkaba yule mzee. Anafika hapa analalamika, sijui mdogo wako ujana umemzidi, anachukua simu yangu, kachukua mpaka sijui kuna nguo za mama nani, nini. Wewe una njaa gani ya kuchukua vitu kama hivyo? Una njaa gani? Mdogo wangu, tamaa haifai. Si unanielewa? Tamaa mbaya. Huna hela basi nenda hata viwandani kafanye kazi kwa China huko. Huwezi kasajili hata laini basi. Sasa nisikilize kwa makini. Nataka uniambie ukweli. Vitu vya mzee mmevipeleka wapi?
Sikia bro. Kwanza kabla mimi sijakaba, sijaiba. Nasikia mimi nishakwambia wizi nimeacha. Kwa habari za kunirudishia mambo ya nyuma mimi hapa sio dharau sasa.
Mimi sijamwibia mtu, sijamkaba mtu. Sawa?
Mimi ni chizi au yule mzee ni chizi? Kuja kusema ameibiwa? Hivi karuka nyumba ngapi huko barabarani? Kapita vijana wangapi hajaje kuambia hilo neno? Kuja kuniambia mimi kwamba wewe umemfanyia hilo tukio. Au unaona mimi punguani kama wewe? Dogo, sema kweli. Acha tamaa, niambie ukweli. Vitu vya yule mzee mmevipeleka wapi? Nitakubadilishia sura. Sema ukweli.
Basi baridi. Vitu vyake vipo.
Ipo kwa nani? Jamaa mimi namjua jamaa yako. Kwa nani?
Kwa Chevu.
Hilo begi?
Lipo kule kule.
Yule mwenzio kifupi fupi kile. Sasa mimi na wewe mpaka kwa Ochevu.
Siuende peke yako bro, kwani
Nani aende peke yake? Mimi ndio nilokaba kule.
ah. Basi fresh poa.
Tunaenda. Mkanipe vitu vya watu. Na begi iko wapi?
Vyote vipo.
Vyote mnavyo eh? Twende ukanipe.
Fauzia, ni wewe?
Yes.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema.
Ulinielekeza kuwa unakaa mitaa hii. Kwa nimeulizia ulizia nikaelekezwa mpaka hapa, ila ndo sijajua nyumba ipi.
Sawa. Mimi nakaa ndani huko.
Basi sawa. Nimefikiria ile swala letu tuliongea juzi, leo naona nimekuja. Tunaweza tukaenda tukaongea kidogo.
Hapana, kwa sababu mazingira sio rafiki ndani. Si unajua nyumba zetu za Uswahilini, mama mwenye nyumba anakaa humo humo, afu wapangaji kibao, afu si unajua tena.
Basi sawa, haina shida.
Fauzia, mimi nizidi kukushukuru kwa sababu umeonyesha kupambania hisia zangu. Unajua ni wanawake wachache sana tumekutana tu kule, alafu leo umenifuata kweli mpaka mazingira ambayo nilikwambia mimi napatikana, niseme shukrani sana. Alafu kingine nataka nikwambie, mimi pia na upendo wa kweli na wewe, kama nilivyozungumza siku ile. Mwanaume mwenye mapenzi ya kweli anaonekana siku moja tu, sio mpaka mfuatiliane miezi 6 basi mtu labda ndio uonekane una upendo sana. Hapana. Mtaani wanapenda kuniita Hans Malavu. Kwa hiyo pia nitakuonyesha malavu yangu niliyojaliwa. Kwa mazingira sio rafiki, basi naomba nitoe kidogo, afu zeni tutakutana muda mwingine, sawa?
Wewe Andunje, wewe. Nini? Si ndio huyu mwenzio?
Eh, ndio hapa.
Nini? Ya kazi gani hiyo? Wewe nisikize. Si ndio huyu?
Eh, ndio hapa.
Naomba hiyo mali.
Oya, kuna mpaka gani kwani?
Fresh, we mgee hiyo simu. Yule mzee kaja kule nyumbani kabatabata kafoka foka, alimkuta bro. Kamletea zesheni pale kwa mali anatakiwa rudi kwa yule mzee.
Oya, mbona sikuelewi mwanangu?
Wewe sikia kuchalazie. Yule mzee kaja maskani yule tulomkaba yule. Kaja maskani kamkuta bro kampanga panga hapo. Kwa hiyo mzigo inabidi urudi kwa yule mzee. Wewe mgee bro atamrudishia.
Sasa mpanga gani unazoleta hizo?
Mpanga vipi? Mimi nikwambia ndio nakuelekeza hivyo. Wewe mpe chuma hapo mambo mengine yaishe.
Oa, nyie. Mnanipotezea muda mnajua.
Yaani wewe shangingi kwa sababu mambo ya kiumeni wewe unapeleka kwenye wanawake, si ndivyo? Amkali, sikiliza. Wewe ulishawahi kuona wapi kitu kikaenda kwa mganga kikarudi?
Kwangu mimi narudi leo. Naomba hiyo simu. Hiyo simu napata sipati.
Sikiliza mjomba, hii mali sisi tumekwala. Sasa kama tumekwala hii tuwezeshe maisha.
Sasa umekwala vipi? Kama kukwala kwako na kwangu mimi kunahusiana nini?
Sasa mjomba, kwani kuna vita?
Wewe.
Babu wewe sikiliza.
Wewe unanipa simu nipi?
Oa, wewe, oa sikia.
Simu gani sasa?
Wewe
Oa, sikiliza, ngoja bwana.
Sikia.
nitakutia mbao.
Oa bro.
Unipige mbao?
Oa sikia.
Nipige kama hujapiga hela yako. Hapo unapiga hela yako.
Unasemaje?
Tunaenda serikalini, mimi nakwambia tunaenda serikalini.
Oa
Serikalini wewe mwizi?
Piga sasa.
mwachie basi.
Oa, sikiliza.
Unaleta simu leta.
Oa hapa amani
Tuzungumze mahakamani.
Acha dharau wewe.
mwachana naye vipi?
Utadharau wewe.
Kwa nusu mwacha
Ah, leta
Wanichukulia poa au sio?
kusikia.
hiyo mali.
Wanichukua poa.
Leta hiyo mali.
Mimi mwenyewe gaidi kama wewe zu.
Wewe mimi muni zamani wewe.
Sema sikia mwanangu, nimekumind. Alafu yani zunguka, alafu mwisho siku njoo mahakamani.
Au sio?
Tutajua watu cha kufanya. Shika hii hapa hii. Alafu fresh tu.
Au sio?
Kila usafi.
Ah, oa.
Acha kupiga taarabu mwanangu.
Oa wewe, nisikilize na wewe naye.
Mimi nimemind.
Nishakwambia. Kukakaa na watu kama hawa vijiweni hawa.
Baridi twende tushapata tambo tunduke. Vipi wewe?
Ngoja kwanza.
Ah.
Mzigo mwingine uko wapi?
Mzigo gani? Mzigo gani mwingine?
Nyinyi mmechukua vitu vingapi nyinyi?
Nimekwambia hebu twende bana, utajua huko huko. Wewe vipi? Turuke, ushapata mzigo twende.
Rudia tena siku nyingine.
Habari yako?
Safi mjomba.
Aha. Naona umeingia, mimi mwenyewe nilikuwa nimejituliza kidogo da.
Lile jambo mjomba alijakaa vibaya sana, limekaa vizuri. Nimejitahidi, nimeenda na kijana mpaka eneo la tukio. Nimebahatika kupata baadhi ya vitu.
Na vingine?
Mjomba, swala la vitu vingine nitajitahidi vipatikane pia.
Mimi nataka vitu vyangu vyote.
Hapa kwenyewe imepatikana hii hapa simu mjomba.
Begi liko wapi sasa?
Kuhusu begi hamna shida mjomba. Bado nipo kwenye kufuatilia.
Yenyewe mpaka nimepiga na chafya. Yenyewe hii.
Mjomba.
Ngoja niangalie huko. Maana hajaenda kwenye picha. Hizi picha ya shangazi yake zipo. Unajua nyinyi watoto wenyewe mnakuwaga mna mambo mengi sana. Unaona? Hawajatoa betri huko.
Hamna, hiyo haitoki mjomba.
Haitoki. Wasije wakatoa kaweka betri ya redio vijana hao.
Hamna, hiyo haitoki mjomba.
Sasa ufanye mpango, begi langu mimi lifike hapa.
Sawa, hamna shida. Begi litafika.
Tena lifike muda na mazaga yote, lisipungue hata kitu kimoja mule. Kisipungue hata kitu kimoja.
Sawa.
Mfanye hivyo, mimi sitaki masiara kabisa. Na afu kingine, we mumtafutie biashara.
Usijali mjomba.
Mumtafutie biashara, mtafutie biashara ya mtoto atakuja kuwaua watu. Sasa hivi kweli kajichagulia maisha kabisa ya kuja kukaba kweli. Maisha ya kukaba kweli maisha. Leo kanikaba mimi, akaenda kumkaba mtu mwingine hajamuua. Atakuja kufa, atachomwa moto, bora aende jela. Lakini yule atakufa. Na mwenyewe yuko shapu kweli kweli. Yule mwenzie kachukua simu, yeye kachukua begi. Hivi ndo maisha. Kaja kunirusha, kanirusha ile mwenzio kanirusha kimo cha mbuzi hivi. Si mambo ya kuvunjana kiuno hivi. Na maisha haya bora uvunje shingo kuliko kiuno.
Sawa.
Kiuno ndo mtaji. Si unajua msingi kiuno.
Sawa. Najua mjomba.
Sasa angenivunja kiuno mimi ningekaa na mtu hapa. Hivi sijavunjwa kiuno tu ndani humu mizarau kibao kitokea nimechoka. Sasa ndo kiuno sina. Mwambie mdogo wako abadilike.
Sawa mjomba.
Sio maisha. Mtafute biashara huyo.
Nitajitahidi sana nimtengeneze awe kijana kweli.
Tengeneze huyo. Na mwenyewe yuko shapu kweli, maana kama kasomea kaza wizi. Shapu kishenzi, mimi si mpaka kachukua. Begi tayari. Wana vibisu, vibeto, wana vita vibeto sijui. Wanavyo viwili, kimoja chekundu, kimoja cha kijani, nimeviona kwa macho yangu. Wanyang'anya na vile visu vile hatari vile.
Hamna shida. Haya, karibu mwanangu.
Kagoma, leo nataka unisave issue moja ya kiume sana. Sawa? Unakumbuka siku tumetulia zetu maskani?
Nakumbuka.
Ukaniambia kuhusu Kate kwamba kashanisamee. Wa mwanangu mimi nilivyotoka pale. Mwanangu mimi nimepata mwanamke. Bonge la mwanamke. Umeelewa? Ustazati soza mwanangu, demu mkali kishenzi. Oa, mimi nikazungumza naye yule mchumba, unaitwa nani? Naitwa Fauzia. Ngamba mimi naitwa Hans Malavu. Kama unavyojua kawaida yangu. Nikatoa namba ya simu. Simu akasema hana simu. Nikazungumza naye, nikamwambia sikia dada nikwambie. Unajua siku zote mwanaume wa kweli au mwanamke wa kweli anapatikana siku hiyo siku moja. Na sio mpaka mchunguzane miezi 6 si miaka miwili. Hamna, huo ni uzinzi. Dem nikampanga, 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 nikamwambia mimi napatikana pale. Na kupataje huna simu? Oh, mimi kama vipi nikipata muda nitakutafuta. Nikamwambia wewe unakaa wapi? Alipo, wewe unakaa wapi? Akaa sio wapi wapi, sikujali sana anapokaa. Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo. Hapa nimekaa nimewaza. Nikasema bora nikutokee nikuelezee shida yangu. Umeelewa mwanangu sijui?
Hebu ngoja kwanza. Hivyo maneno yote hayo, la msingi lipi? Yaani kipi ambacho kimekuleta? Ni cha maana kabisa ukitoa kuniambia unachoniambia.
Unaelewa mimi mazingira yangu mabovu mtaani. Unaelewa? Mimi nina mke, afu mtaa wakati pale mimi demu wangu Keti, kila mtu anajua kama natoka na nani? Natoka na Keti. Kinachoniumiza kichwa, sawa, sehemu ya kupumzika naye. Nikasema ngoja nikazungumze na mwanangu, anaweza akanisaidia mwanangu kama vipi hapa Homeboy iwe utawala.
Sikia. Unajua kuna wakati nakuwaziaga sana mambo mazuri. Ila nakushangaa si kwa mtu gani? Wewe kama una mapepo hivi ya mapenzi. Sasa nisikupe shida. Wewe unataka hili geto? Kuwa free.
Nataka.
Muda wowote ule. Ukisema leo mimi nina kazi yangu, bwa mdogo wangu msela. Si mmoja, mdogo wangu leo siende nyumbani, vipi kule kuna nyoka kaingia ndani. Nyoka mwenyewe ndo wewe na mwenzio, sawa? Afu mimi ukishanipigia simu bwana bro 1 2 3 mimi naingia zangu hata Mbagala huko wapi nenda kutulia zangu.
Sasa hapo mwanangu umetisha. Amini kwamba ya kuhusu mimi nikipata 200 300 mimi lazima nikusendie nikuzingatie. Ila Kagoma ukimwona yule demu, bonge la mwanamke mzee. Hey, keti akasomee.
Shaachana na keti tayari.
Asijaachana naye. Nimekwambia sisi wanaume tuna nafsi hizi nne.
Umejumlisha. 4 hizo.
Nao hao bado huyo.
Watatu. Mmoja.
Yeah.
Lakini wewe Mkristo unajua.
Chana Kristo bwana.
Nataka uwe wanne.
Oa vipi hapo? Oa familia vipi? Ha? Nakaza au sio?
Kwa mfuata nini mwanangu hapa?
Hapa si maskani?
Yaani mwanangu umenikera kinyama. Yaani wewe sio kufanya hivyo yani.
Wazo salau. Sasa mimi mpaka poda vipi? Sura hii mpaka poda familia. Oa. Kwa familia wanachalazia, si ndio? Wanachalazia umeisha au sio? Mimi nimezingua wapi mpaka poda wapi?
Umezingua alafu pakubwa.
Wapi?
Kwa sababu wewe tumelipanga dili fresh hapa mwanangu, tumekubaliana tutoke. Tumetoka tunafika kule tumemtingisha nani Mnyamwezi yule, afu mwisho wa siku unakuja kumbwela mbwela. Mambo gani sasa?
Unaongelea kusilemesha mzee, mimi ngoja nikupangilie. Unajua ile misha mzee katoka pale kamfuata kaka pale Tinta lila, kamfuata paka maskani. Kampangilia kwamba mdogo wako anachukulia vitu hivi na hivi, kachukua simu, kachukua mbala sijui nini na begi chake, karipoti. Mimi blaza nimefika nyumbani tu, taarifa kwanza kanegea hapo. Hivi na hivi hivi na hivi, kanitikisa bro anataka kunikataa pale. Kesho.
Hans. Sijakuzoea kuwa hivyo. Shida nini mzee?
Ni kweli. Mimi kuna kitu kinanisumbua. Siko sawa kabisa.
Uko sawa vipi? Au ushakitubua kwa shemeji mpya na wewe? Maana uchelewagi na kujua uchelewi kukiwasha. Ushatimba au?
Kagoma, yani mara mia hata ningekuwa nimetibua kwa shemeji yako mpya au nyumbani, ningejua namna ya kumaliza hii solution, ningeomba msamaha, ningesamehewa. Ningetumia njia nyingine, lakini katika hili mzee linaniumiza kichwa, sio poa. Huwezi amini. So nakumbuka nilikwambia kwamba mimi na mke wangu tumeshakaa chini tumezungumza maisha, ashanisamehe.
Nakumbuka.
Akubali tuishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Sawa. So jana usiku mimi nilikuwa nataka nifanye tendo na mke wangu. Lakini huwezi amini mzee, mimi nilifeli. Jogoo aligoma kupanda mtungi usiku kucha. Sasa ukiangalia hiyo ni mke wangu, natoka nimuoe, hiyo hali haijawahi kunitokea hata siku moja. Hebu fikiria, mke wangu kakaa mbali mwezi mmoja, karudi pale nyumbani kakuta ugomvi. Tumekaa zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, sijamgusa, kanisamehe. Tumefikia final niweze kufanya lile tukio. Mzee, nimefeli. Sasa bado anaishi kwenye ile imani ya kwamba labda bado naendelea kutumika nje na kula vya nje sana mpaka nakosa hisia naye. Kwa hiyo issue inaninyima furaha mzee.
Sasa kwa hiyo iko ndo kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinakupa mawazo hapa yani.
Na ni lazima kiendelee kunipa mawazo kwa sababu unajua nini Kagoma? Unajua haipo hivi. Mimi kinachoniumiza kichwa Kagoma. Unajua yule ni mke wangu. Yaani mara mia basi hii hali ingenitokea kwa Kate. Ningesema kwamba labda na wasiwasi naye na pressure naye, mtu na ugeni naye, lakini wife, mtu kasafiri afu karudi kutoka safari. Mmegombana, Alafu yani isitoshe ule mchezo nimeuhitaji mimi mwenyewe mzee. Usiku kucha. Unachukulia poa?
Unajua Ansi, najaribu kukutafuta labda, yaani kukutafuta upande wako wa pili, kwa nini imekuwa hivyo, lakini jibu ni moja tu, ni hivyo vitu. Ukichanganya mavinywaji, mavyakula tunayotumia haya, ukichanganya na hisia, jitahidi basi weka 50% ndani, 50% huko unakotumia, huko sehemu ambako uliko kwa keti, walau labda inawezekana akili yako ikatulia na ukatenda bila kukosea. Si unanielewa? Kutokana hii ni hali ambayo hata mimi ilishawahi kunikuta. Kwa usiwe na mawazo sana kuhusu hilo, sababu nyumba yako unaweza ukaivunja kwa mikono yako mwenyewe. Usipokuwa makini, mke wako yule atajua wewe ni michezo yako unaocheza nje, ukirudi nyumbani umechoka. Kwa jitahidi basi kuwekeza na ndani.
Unajua Kagoma, kulielezea tatizo ambalo hujaliona, sawa, ni jepesi. Sawa Kagoma, nimekuelewa. Vipi? Jana ulienda kiwandani?
Mwanangu, kwanza sijaenda kabisa kiwandani mwanangu, imekuwa mtiti. Imekuwa mtiti sababu sijui kuna chawa gani kaingilia mishe zangu. Mimi ghafla tu mchina ananiita, oya we, chukua keshi yako tuonane nitakapokuita. Yaani mpaka nipigiwe simu ndo niingie tena.
Au ushakitibua uchelewi?
Nikitibue wapi mzee wangu? Yaani ghafla tu mimi simuelewi naye kani mind yani.
Poa basi. Naomba unisindikize nyumbani kama utojali.
Kwa kuwa mwenyewe naenda huko huko, hamna shida, twende. Safi, naona nina ugeni leo.
Vipi mbona unafunga mlango unaelekea wapi tena?
Nilikuwa naenda zangu hapo juu bwana hapo.
Tena?
Kwa mzee Majengo hapo nilikuwa naenda bwana kaniita. Kama unavyojua mzee Majengo naye kashanipigia simu mapema, bwana uje bwana. Na unajua kabisa mzee ndo kontawa umji. Kwa hapo naenda kwanza kumsikiliza, maana inawezekana mdogo wangu kashayatimba. Mdogo wangu yatimba achelewi.
Tena?
Au kuna unaitwa tu kwa mwenyekiti ujue kimewaka. Ndio naenda kumsikiliza na mzee anasemaje.
Sawa. Bro, bwana Fauzia ndo huyu hapa. Nilikuwa namzungumzia kila siku. Ndo huyu mwanamke nilikuwa nakwambia nampenda sana. Ipo siku nitakuja kumleta, basi huyu ndo Fauzia. Fauzia, huyu ni rafiki yangu anaitwa Kagoma.
Nashukuru kufahamu.
Asante, nashukuru pia.
Basi haina shida. Basi naomba tuzungumze naye kidogo. Sawa. Fauzia mimi nakuja.
Shemeji. Bwana mimi kwanza nashukuru kwa kujua. Karibu sana hapa ndo nyumbani. Siku nyingine hata ukija hapa najua sura yako sio ngeni kwangu.
Sawa, asante.
Haya, bwana mimi nilikuwepo jamani, waache. Eh?
Baridi haina noma.
Eh? Niambie ndugu yangu. Vipi?
Shuleni ulikuwa timekeeper mzee nini?
Sijawahi.
Sawa, sikia. Ngoja nimtoe kwanza shemeji yako one time, hapo zeni mimi nitarudi.
Hamna shida.
Poa haina.
Mimi nipo.
Poa. Usiondoke basi.
Niende wapi?
Bye.
Nishafika sasa hivi. Ah, bye shemeji.
Sawa.
We mjumbe Kagoma, we toka baba,
Oa oa oa.
we toka nje. Vipi vipi unajifungia ndani mzee?
Ushachangamka.
Wewe unapika huko ndani?
Nipike? Nimelala kusikilizia ndugu yangu.
Mwanangu, shemeji yako nimemsindikiza. Nimempeleka mpaka pale mbele kidogo, nimerudi kuja kukuaga mshikaji wangu. Mimi nacheza hivyo.
Kwanza vipi leo?
Kuhusu nini tena?
Kuchapa.
Kachezea hizi hamsa.
5 baba. Yihi.
Nini?
5.
Hamsa. Miguu ya gari, matairi haya na dereva wake. Unapata hesabu ya ngapi?
5.
5. Mwanangu, kuhusu yule mtoto sio poa. Muone vile vile tu Kagoma, mwanangu mtoto anayaweza.
Kwa
Usije ukamchukulia poa kwa kuwa kavaa mabaibui. Sawa? Kavaa madela. Mwanangu mwepesi kishenzi.
ule ukawazidi wote.
Mwanangu anajituma sio poa.
Mpaka mke wako nyumbani.
Babu, kama una daftari na kalamu, andika hii. Huyu mwanamke Kagoma anajua.
Kumbe ndio maana neti yangu umekata. Na ile michage lazima niwe na umakini ile.
Oa. Nyumbani toka siku ile maajabu yalinitokee, sijarudia tena. Ila kwa huu moto niliouwasha leo, huu moto wa leo linaenda kufa jitu.
Lakini sasa hapo ndo umeelewa kwamba mwanzo kwa kwambia wewe tatizo mawazo. Sipana umepiga vizuri.
Pengine hapo, pengine umenishawishi.
Sasa
Hapo umenishawishi. Sasa hapo cha kufanya.
kwa ukifika nyumbani unaenda kulala leo. Si unaenda kulala?
Yaani nikitoka hapa nikifika nyumbani, umeelewa? Nikisema nilale bila kumgusa atashtukia kwamba mwanaume wangu anaendelea kwa mwanamke wake keti. Ili nifute ushahidi lazima nimguse, nikipiga zangu hata viwili fresh mimi na vya ushahidi.
Jumla 7 hivi.
Nifute ushahidi.
Baba 7 baba.
Mwanangu, sisi wazinzi tuna kazi baba.
Ndio maana baki mifupa.
Oh, sawa mwanangu, mimi nacheza. Njaa kishenzi mshikaji wangu.
Kwa baba una ubao.
Mimi na njaa vibaya mno.
Ningekuwa nimepika kama ungekuwa wasema, ningekuwa ndo mtu wa kupika nyumbani kama mama. Sasa hizi ungekula. Ila kutoka na mimi na mdogo wangu wa sera.
Baridi basi. Kagoma unaongea sana mwanangu, mimi na njaa, mimi naondoka mshikaji wangu.
Mbona jiresi?
Wewe mimi naondoka babu.
Utamu baba. Utamu baba. Ah! Kijana wa ovyo wewe. Ineti nayo. Haya. Hongera. Ngoja nilale hivyo hivyo.